Sijajua wewe kiupande wako huko uliko ambako unakonisikiliza utakuwa ni Gen Z au utakuwa ni nani eh? Lakini kuna taarifa kuhusiana na muziki wa Nay ambao unaitwa Niko Bize au Tuko Bize, ambao wameutoa na umetrend katika mitandao ya kijamii, lakini imekuwa ni challenge kubwa sana ambayo inafanywa kule maeneo ya Instagram. Kile kitu ambacho kinafanywa Instagram ndo kimesababisha mimi hapa niweze kukuletea taarifa kumuhusu Nay wa Mitego. Bana, kama hujasubscribe channel hii hapa, basi fanya subscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Ukilibonyeza utakuwa ni moja kati ya familia yetu njema kabisa, na utakuwa ukipokea taarifa zinazohusiana na kazi ambazo tunazozipandisha kupitia platform hii hapa ya YouTube. Sasa basi, baada ya kuwa Nay wa Mitego ameweza kuachia ngoma yake na kimsingi imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri, lakini sasa comment zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Ukienda pale YouTube unakuta Nay wa Mitego akipongezwa na baadhi ya mashabiki ambao mashabiki kwa sasa hivi wamejiita jina la Gen Z, yani ma-Gen Z, wakawa wanamwambia kwamba Nay, wasanii waliobakia katika Bongo hapa ambao wanaowakubali zaidi wamebakia wasanii wawili tu, ambaye ni Nay wa Mitego pamoja na Roma Mkatoliki. Unaona bwana, yule bwana aliyeimba ule wimbo kwamba anakwenda Zimbabwe. E bana, baada ya kuwa nimepata comment hizo mbili tatu, nikasema ni vyema tufanye uchambuzi, alafu na wewe mwenyewe hapo uliko najua wewe utakuwa ni Gen Z au kama utakuwa sio Gen Z, basi kwa nafasi yako ambayo uko nayo unaweza ukachangia na wewe kwamba hapa Bongo wasanii waliobakia ni wawili kweli, ambaye ni Nay wa Mitego pamoja na huyo Roma Mkatoliki, mzee wa Zimbabwe yule, narudi Zimbabwe. Sasa kama hiki walichokiongea wa mashabiki kitakuwa kina ukweli ambao unauamini wewe kwamba ni kweli, basi dondosha komenti yako hapo chini useme bwana, ni kweli kwamba yule shabiki baada ya kuwa amecomment kile kitu kiko sawa sawa kabisa. Lakini kama sio sawa, una haki hapo ya kuweza kudondosha maoni yako. Nadhani kwamba alistahili huyu shabiki kuweza kutoa maoni kama yale pale, kusema kwamba wasanii wa Bongo hapa ambao wanaofanya vizuri industry hapa ni wawili tu, Roma pamoja na Nay wa Mitego. Unayotoa maoni yako hapo kama ni si kweli au ni kweli au unasemaje wewe kama wewe. Lakini tambuliki hapa katikati kuna ngoma nyingi ambazo zimetoka na zote ambazo zimetoka zimepata mashabiki wengi wengi, yani viewers wamekuwa wengi zaidi. Na hapa juzi tena alitoa Mario wimbo wake ule pale, unakimbiza balaa yani. Sasa kitu ambacho kimeleta tafakuri na hisia mseto ni kutokana na jinsi ambavyo wimbo ule wa Nay wa Mitego kupata views 300,000. Unaona bwana. Sasa kama Gen Z wameamua kumuunga mkono Nay wa Mitego pamoja na Roma Mkatoliki, sasa kwa nini wanaruhusu views zinakuwa ndogo? Unaona bwana, ukiangalia views ambazo kazipata Nay wa Mitego ni tofauti na zile views ambazo alizipata Jux katika ule wimbo wake ambao aliupandisha, alafu baadaye akaja akaushusha. Kunakuwa kuna utofauti mkubwa sana yani. Sasa hebu niambie, hawa Gen Z wanachokifanya kusema kwamba wameweza kuzisusia ngoma za wasanii wengine ambao walikuwa wakijishughulisha na masuala ya kisiasa na kuwa upande wa wanasiasa na kutokuwa upande wa wananchi. Wamekuwa wana stream ngoma hizi kwa uchache katika akaunti hii hapo ya Nay wa Mitego, kutokana na jinsi ambavyo walivyokuwa wameweka nsika na kuweza kuwavimbia wasanii wote ambao walikuwa wako upande wa siasa. Sasa imekuwaje kuwaje wanashindwa kuingia na kuweza kushare zaidi huu wimbo wa Nay, ili mwisho wa siku sasa wimbo wa Nay wawazilishie Gen Z kwamba sisi tuko na Roma, na ukiangalia tuko na Nay wa Mitego, na ukiangalia mashairi ambayo kayaimba Nay wa Mitego ni moja kwa moja imeonyesha wazi kabisa kwamba yuko katika upande wa majenzi, na baadhi ya watu ambao wamekata vipande na kuweza kupost katika Instagram zao, huenda Facebook zao, ni wale ambao walikuwa wakionekana zaidi katika upande wa harakati za wananchi katika kupigania kile ambacho walikiita haki ya kikatiba ya kuandamana na maandamano.
Sasa inaonekana kabisa wale watu usapoti zao ni kweli hawasapoti wote wote. Sasa swali linakuja kwamba huyu Nay bana, hizi views ambazo alizozipata hazijashangaza sana, kwa sababu ni kawaida yake sana kupata views kama hizi hapo, 300,000, 400,000, 500,000, 800,000, 900,000, 200,000, ni kawaida yake kupata views kama hizi hapo. Sasa wakati huu hapa tulidhani kwamba Nay wa Mitego ndio atakuwa msanii ambaye anayeongoza kupata views nyingi katika mtandao wa YouTube, kutokana na kwamba majenzi wengi wameamua kuhamia kwa hao wasanii wawili na kuwaita hawa wasanii wawili ndio wasanii wao Tanzania. Bana, bado moto unazidi kuwaka, moto unazidi kuwa mkubwa. Ukiangalia wimbo huu hapa, hata kule aliko ambako yuko Mange Kimambi, kiupande wake, kwa jinsi ambavyo alivyokuwa yuko upande wa wananchi, kwa maana ya kwamba alikuwa akitoa nasaha kwa wananchi kwamba wanatakiwa wafanye maandamano ya amani ya Oktoba ya 20, ile Disemba 9 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanapata haki zao za msingi. Sasa baada ya kuwa Nay wa Mitego ameimba huu wimbo ya kwamba tuko bize, kwamba si walituambia tufanye kazi, sasa sisi tuko bize tunafanya kazi, lakini bado ngoma hii inaonekana kwamba inaenda kawaida, kama vile tu ambavyo waga inaendaga siku zote. Unaona bwana. Sasa huu bize wa wasanii walivyokuwa wanawaambia kwamba wafanye kazi, Nay ameweka mashairi yake mule ndani na kusema kwamba watu wafanye kazi, mlituambia tufanye kazi nini, sasa tunafanya kazi, hakuna kutazama wala kuangalia wala kusikiliza ngoma zenu, hatusikilizi tena, sisi tuko bize. Sasa ukiangalia Jux kagonga views nyingi sana, Alikiba kagonga views nyingi sana, Marioo naye pia kagonga views nyingi sana. Unaona sasa hawa Gen Z wana usiriasi kiasi gani bana? Mimi nikwambie tu subscribe na bye bye.